Yenye thamani ya shilingi milioni 566,500,000. Halmashauri mpaka sasa tunapoongea tunatarajia kutoa mikopo kwa vikundi 41, lakini katika hizo vikundi 41, vikundi 12 tayari vimeshapata mkopo katika kipindi cha robo ya kwanza ambapo tumeweza kutoa milioni 69, na leo tunaongeza tena milioni 142 kwa ajili ya vikundi 29. Kwa hiyo jumla yake tutakuwa na vikundi 41 na jumla ya mikopo ambayo tutakuwa tumeitoa itakuwa milioni 211,000.
Sisi kama halmashauri ya manispaa Tabora tunaelekeza na kusisitiza kwa vikundi vitakavyopokea mikopo viweze kurejesha mikopo kwa wakati ili tuweze kutoa fursa kwa wengine. Vipo vikundi vya walemavu ambavyo kama saizi hautaweza kuviona. Hii ni kutokana na kwamba bado idara ya maendeleo ya jamii inaendelea kuwajengea uwezo ili waweze kupatiwa mikopo. Ndio kwa awamu hii unaweza ukaona kwamba haipo kwenye orodha, lakini idara ya maendeleo ya jamii inaendelea kuwapa uelewa na uwezo wa kuweza kupokea mikopo.
Tukio hili la utoaji wa mikopo lipo kwa mujibu wa sheria. Akina mama, vijana na watu walemavu wanatakiwa wapate 10% ya mapato ya ndani ya manispaa. Ninasisitiza ahadi feki zilizofichama kwenye kitendawili cha michakato isiyokuwa na mwisho tuachane nazo. Hawa wanataka mikopo haraka na ni watu waelewa ninavyowaangalia. Ni kweli au sio kweli kina mama? Taratibu hisia zinazokuwepo zilizojificha katika matamanio hasi ambayo hayaendani na miongozo na sheria, nayo niwaelekeze muachane nazo. Lakini muachane pia na vishawishi vya rushwa, ubadhirifu, kujuana katika utoaji wa mikopo. Na haya ninayasema kwa sababu tunao uzoefu. Hawa kina mama, kina baba, vijana hawa wanapata wakati mwingine wakati mgumu, wanakata tamaa. Bureaucracy zinakuwa ni ndefu, njoo kesho, njoo leo zinakuwa ni nyingi sana, lakini yako mazingira yanatengenezewa. Kwa mfano, katika kata moja kunaweza kuwepo na vikundi 10. Vikundi vitano vimekwisha kufanya marejesho, lakini hivi vitano vimesuasua. Hawa ambao wameweza kurejesha kwa wakati wanaambiwa mpaka vikundi vyote ndani ya kata virejeshe ndio na wao wapewe mkopo. Hayo mambo hayakubaliki na nisingependa kuyasikia ndani ya mkoa wa Tabora. Kama kikundi kimekwisha kurejesha, wapewe fedha zingine wachape kazi. Mikopo hii ni stahiki zenu za kisheria, lakini pia kurejesha ni wajibu wenu kisheria. Ziko sheria zipo na miongozo na kanuni ambazo zinatuelekeza vikundi visivyorejesha, vikundi visivyokuwa na uaminifu na uadilifu na uzalendo kurejesha, tunawajibika kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tujue tunawapatia kwa misingi ya sheria, lakini mna wajibu wa kurejesha kwa misingi hiyo hiyo ya sheria. Ninajua mwaka wa fedha 2021 mmetenga takribani shilingi milioni 445 kwa ajili ya kuwapatia kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Hii ni nidhamu kubwa sana, ni uadilifu mkubwa sana unaostahiki kuigwa wakati huu taifa tukiendelea kuchukua hatua stahiki kuona kwamba tunasonga mbele kiuchumi, tunatoka kwenye uchumi wakati wa chini tunaenda kwenye uchumi wakati wa juu, lakini Tunataka, na ni dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kuona taifa hili la Tanzania linakuwa na maendeleo makubwa sawa sawa na mataifa mengine yaliyopiga hatua ya ustawi na maendeleo ya Ulaya. Huko ndiko tunataka tuende. Na nyie viongozi wa manispaa ya Tabora na kina mama na vijana na walemavu ni mawakala wa kulisaidia taifa hili kufika huko katika muda mwafaka. Ni mawakala wa kusaidia mkoa wetu kuwa na viashiria hivi vya uchumi wa kati katika uhalisia wa kimaisha. Nendeeni mkachape kazi. Hongereni sana sana sana. Niendelee kuwasisitiza muendelee kupokea maombi zaidi na muangalie na kutoa kwenye vikundi vyenye vigezo, vyenye mipango thabiti, vyenye malengo thabiti, vyenye miradi thabiti, lakini vikundi vyenye uongozi mzuri, uongozi ambao umejikita kutaka kuacha alama kwenye maisha ya wanatabora, kutaka kuacha alama kwenye maisha ya kina mama walio mengi, vijana walio wengi na walemavu walio wengi, ili hasa tuweze kumove pamoja kama mkoa, kama taifa, kuendelea na michakato ya kimaendeleo. Niendelee kuwashauri msitengeneze mazingira magumu yasiyokuwepo kwa mujibu wa sheria ili kukwamisha upatikanaji wa mikopo. Hatuna muda wa kupoteza kwa bureaucracy. Hatuna muda wa kupoteza kwa hisia ambazo zinajificha kwenye sura ya miongozo isiyokuwa halisi. Tunataka kina mama wachape kazi, tunataka vijana wachape kazi, tunataka walemavu wachape kazi, ili tuwe na uchumi endelevu, uchumi shirikishi unaogusa haya makundi muhimu sana kwa ustawi na maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Tuendelee nasi kama manispaa kutoa mitaji kwa 100% ili haya mazingira mazuri ambayo serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeyajenga wananchi waweze kuyatumia ili kukuza kipato chao, ili uchumi huu wakati ambao kama nchi tumeingia tarehe 1 Julai 2020 uakisiwe katika uhalisia wa maisha ya hawa kina mama, maisha ya hawa vijana, maisha ya walemavu, maisha ya wanatabora, mabibi kwa mabwana. Tunataka ndugu zangu, wananchi hawa wawe na uchumi mzuri ili waweze pia kukizi viwango vya ustawi na ustaarabu wa ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia, waweze kula mlo mzuri uliokamili, waweze kuwa na nyumba zilizo bora, waweze kuvaa vizuri. Na niwapongeze kina mama, mmependeza. Waweze kupeleka watoto shule, muweze kuchangia ustawi na maendeleo ya mkoa wa Tabora na taifa lenu la Tanzania, hata kwa kulipa kodi.
Nawasihi sana ndugu zangu vijana na wanawake, tutumie mikopo hii kwa malengo tuliyoainisha kwenye maombi yetu. Vinginevyo isije ikafikia hatua umeipata hapa, unatoka tayari unapita kwa kwenda kumridhisha baba, unapitia kuku, unapitia shati, unapitia kitenge. Hiyo sio malengo. Hayo sio malengo kabisa. Naomba twende kwenye malengo, na zama hizi sasa ni zama za wakati wa kufanya kazi.
Leo kuna vikundi ambavyo karibu 85 nafikiri viko kwenye madeni. Na waomba vijana muweze kulipa. Vijana wengi wamepewa pesa mmo ndani ya umoja wa wajasiriamali, lakini mpaka leo wamerejesha pesa kiasi sana, na baadhi ya walemavu. Naomba mjitahidi kupata elimu ambayo inatolewa mpaka hata sasa SIDO kuna darasa la usindikaji na bidhaa zingine mbalimbali, mkajiandikishe muweze kuendelea kusoma na kukuza biashara zenu.
Kimsingi tumepokea vizuri na tumepokea kwa mikono miwili kwa sababu utaweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu utatuongezea kipato, kitaweza kuongezeka kwa sababu tutaongeza upatikanaji wa malighafi na tutaboresha hasa bidhaa zetu kuweza kuwafikia wateja wetu. Mtaji wetu ulikuwa wa kuungaunga, kwa hiyo Kwa hiyo ile kupata kipato kikubwa ilikuwa ni vigumu mno. Kwa hiyo unajikuta unapata pesa inakuwa ni ndogo ambayo haiwezi kukidhi mahitaji. Lakini kwa mkopo huu utaweza kutuongezea kipato kikubwa na tutaweza kujikimu sisi wenyewe pamoja na familia zetu kwa kiasi kikubwa. Sisi tumejipanga hasa katika marejesho kwa sababu uzuri biashara tunayo na biashara tunaijua na changamoto ya biashara yetu tunaijua kwa muda mrefu. Kwa sababu biashara yetu ina takriban miaka 5 mpaka hivi sasa. Na huwa tunajihusisha hata mpaka kusafirisha majiko mbali, tunasafirisha nje ya mkoa wa Tabora. Kwa hiyo kimsingi tumejipanga katika marejesho kwa sababu mtaji tunao ambao tulioanza nao na pesa hii itaweza kutusaidia sana hasa kutunyanyua na tutarejesha marejesho kwa kimsingi kama jinsi ambavyo inavyotakiwa na serikali.
Kwa kweli tunaomba serikali iboreshe kwa sababu imetoa kiwango kidogo, tutakaporejesha waweze kama wataendelea tena kutupa mikopo watuboreshe, watuongezee tena zaidi.
Mimi nimelipokea kwa furaha na nimepokea kwa furaha kwa sababu tumepata mkopo kwa muda muafaka, na nimelipokea kwa shauku kubwa, na naamini kuwa mkopo tunaopata tutafanya kile ambacho tumekipanga kufanya kama kikundi au kwa mimi binafsi.